Asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Basi namshukuru Mungu wa mbinguni
Aha kubw'ibyo turashima Imana yo mu ijuru
kwa kuwa yeye ni mwema ndani ya maisha yetu,
kuko ari mwiza mu bugingo bwacu, kandi Imana iradukunda, kandi Imana iradukingira uko bukeye ko bwije.
na Mungu anatupenda na Mungu anatulinda kila usiku na mchana. Mungu anaonekana upande wetu
Imana iyama iri ku ruhande rwacu,
na Mungu anatupigania.
kandi Imana yama itugwanirira.
Namshukuru Mungu wa mbinguni kwa asubuhi njema ambaye ameona nisimame mbele ya hekalu lake na kuweza kuhudumia maneno ya Mungu.
Turashima Imana yo mu ijuru ku gatondo keza ko yabonye ko ndohagarara imbere y'ishengero kugira ngo nshika mbwirize.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Sitachukua muda mrefu.
Ntabwo nza gutwara umwanya muremure.
Somo letu la leo ni kuitwa.
Ikigo cyacu cy'uno munsi ni guhamagagwa.
Kuitwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Kuitwa.
Guhamagagwa,
Wengi wanaofikiria kuitwa ni nini?
ushobora kwiyumvira guhamagagwa ni iki?
Katika kazi ya Mungu kuna kuitwa na Mungu na kuitwa na mtu au na kuitwa na shetani.
Mu gikorwa cy'Imana hariho guhamagagwa n'Imana no guhamagagwa n'umuntu no guhamagagwa na shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Lakini mara nyingi watu waliookoka huwa wanaitwa na Mungu.
Ariko kenshi na kenshi abantu bakijijwe bama bahamagagwa n'Imana.
Mungu anawaita katika kazi yake.
Imana ibahamagara mu bikorwa byabo.
Mungu anawaita.
Imana irabahamagara, Imana irabahamagara bakiri abana, bakiri bamaze gukura.
Mungu anawaita wakingali wadogo, wakiwa wakubwa. Biblia inasema ya kwamba Mungu anakujua, Mungu ananijua tangu ningali tumboni mwa mama yangu.
Bibiliya ivuga ngo Imana irakuzi, Mungu aramenya nkiri mu nda kwa mama, ntaravuka Imana yari imenya.
Kabla sijazaliwa Mungu alinijua, na Mungu akanitakasa, na Mungu akaniweka duniani.
Imana iranyeza, Imana ishira ku isi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icyubahiro.
Ndio hapo sema kuitwa na Mungu.
Unaweza ushobora guhamagarwa n'Imana, guhamagarwa n'Imana.
Kuitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icyubahiro.
Tukiangalia katika Biblia kuna watu wengi waliitwa na Mungu.
Tugere muri Bibiliya, hari abantu benshi bahamagawe n'Imana, benshi bahamagawe n'Imana.
Wengi waliitwa na Mungu. Na Mungu alizungumza mengi ndani yao.
Imana yavuganye nabo muri bo.
Mungu alipowaita aliwaambia, nilikuita ungali mdogo na nilikutakasa ungali tumboni mwa mama yako.
Imana igihe yabahamagara yarababwiye ngo narabahamagaye mukiri bato, ndakwejeje ukiri mu nda kwa mama wawe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icyubahiro.
Tutasoma maneno ya Mungu katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya kwanza,
Turasoma ijambo ry'Imana muri Yeremiya, Yeremiya wa mbere,
tutaanzia ule mstari wa 4.
turahera ku murongo wa 4.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icyubahiro.
Yeremia sura ile ya kwanza,
Yeremiya mstari huu, Yeremiya kwanza au wa mbere
sura ile ya kwanza mstari wa 4.
guhera kuri 4.
Kabla hujasoma
Tutarasoma
kitabu hiki cha Yeremia
igitabo iki cha Yeremiya
kiliandikwa na Yeremia mwenyewe.
cyanditswe na Yeremiya ubwiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwe icyubahiro.
Lakini ukisoma Yeremia 36 mstari wa 27,
Ariko ugiye gusoma muri Yeremiya 36
36 mstari wa 27
ku murongo w'indwi, kiravuga ngo abanditse iki gitabo yitwa Baruki.
kinasema ya kwamba mwandishi wa kitabu hiki alikuwa ni Baruki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma vizuri tena Biblia inasema kwamba Baruki alikuwa ni karani wa Yeremia.
Imana ishimwe. Umaze gusoma neza, ubu Baruki yari umwanditsi wa Yeremiya.
Mungu alikuwa akizungumza na Yeremia, kisha Yeremia, tunaangalia Yeremia akawa na hofu, akawa na hofu, akawa na hofu moyoni mwake, akamwambia Mungu, tazama mimi, tazama mimi ni mtoto, siwezi kusema, siwezi kusema.
Imana iriko iravuga na Yeremiya. Imana ihabwe icyubahiro. Turabona Yeremiya abantu ubwoba, abantu ubwoba, abantu ubwoba mu mutima. Arabwira Imana, raba jewe, raba jewe ndi umwana, sinshoboye, sinshoboye kuvuga, sinshoboye kuvuga.
Ndivyo ilivyo hata siku za leo.
Niko bimeze ni muri iki gihe.
Mungu anapokuita, Mungu anapomuita mtu anakuwa na hofu, anakuwa na woga kwamba tazama mimi ni mdogo, siwezi kusema, siwezi kusema, itakuwaje?
Imana iduhamagaye, ihamagaye umuntu, abantu ubwoba, abantu ubwoba, raba jewe ndi muto, sinshoboye kuvuga, sinshoboye kuvuga. Ibi bishoboka gute?
Itakuwaje?
Bishoboka gute?
Nitakapoweza kusimama na kuweza kuhubiri?
Ushobora guhagarara kuvuga ijambo ryawe.
Mimi ni mdogo, nitamhubiriaje yule ambaye alijua wokovu tangu zamani, ambaye alijua wokovu tangu zamani na ni mkubwa?
Jewe ndi muto, ushobora kubwiriza gute burya? Yamenye gukizwa ubwa mbere, yamenye ibyerekeye gukizwa ubwa mbere, arakuze.
Mimi nitamhubiria vipi? Yeremia akawa na hofu, Yeremia akawa na hofu ndani ya moyo wake, akamwambia Mungu, tazama mimi ni mdogo, mimi siwezi, akili yangu ni ndogo, miaka yangu ni midogo, nitawezaje kusimama?
Uzamubwiriza gute? Yeremiya abantu ubwoba, Yeremiya abantu ubwoba mu mutima wiwe, arabwira Imana, raba jewe ndi mwana muto, sinshoboye, ubwenge bwanjye ni buke, imyaka yanjye ni mitoya, nshoboye gute guhagarara?
Nitawezaje kusimama na kuweza kuhubiri?
Nshoboye gute guhagarara kugira ngo nshobore kuvuga ijambo ryawe?
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia akawa na hofu.
Imana ihabwe icyubahiro. Yeremiya abantu ubwoba, Yeremiya ariyumvira mu mutima wiwe,
Yeremia akajiuliza moyoni mwake, nitafanya nini?
Katika taifa hili la wana wa Israeli, taifa ambalo liliongozwa na wakuu wa zamani,
Nzokora iki? Nzobwiriza gute Abisirayeli? Ryarongowe n'abantu bakomakomeye ba kera, barongowe na Musa, barongowe na Joshua n'abandi bose, nabo bamaze kurengana ntibababwire nanje ndi umwana muto, nzoshobora gute?
liliongozwa na kina Musa, likaongozwa na kina Joshua na wengine wengi wengi, na hao wakapita, lakini baadhi hawakuwasikiliza. Mimi ni mdogo, je, nitawezaje? Je, nitawezaje?
Nzoshobora gute?
Nitawezaje kusimama na kuweza kuambia watu hawa ambao walichukua wokovu tangu zamani, tangu enzi za mababu?
Nzoshobora gute guhagarara kugira ngo mbwirize bano bantu baronse gukizwa guhera ubwa mbere kugera guhera kuri ba sogokuruza?
Nitawezaje?
Nzoshobora gute?
Yeremia akawa na hofu.
Yeremiya abantu ubwoba, abantu ubwoba.
Yeremia akawa na hofu. Hebu tusome mstari wa 7.
Soma ku murongo wa 6,
Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Amen.
soma ku yindi.
Ariko Uhoraho arambarira ati: "Ntacyo uvuga ngo ndacyari muto, kuko uwo nzogutumako wese ari we uzojako, kandi ico nzokubarira cose akaba ari cyo ukwiye kuvuga." Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Sikia na jibu la Mungu.
Umviriza inyishu y'Imana.
Yeremia alikuwa anaendelea kuzungumza na Mungu.
Yeremiya yariko abandanya kuvugana n'Imana ku bintu bikomeye, ariko yagomba kubwira Imana ibintu bikomeye kuri we, yabwira Imana: Imana, raba jewe ndi umwana.
Kwa kila jambo gumu alikuwa akimwambia Mungu. Kila jambo akiona gumu kwake anamwambia Mungu, e Mungu, tazama mimi ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icubahiro.
Lakini sauti ya Mungu ikamwambia, usiseme kwamba wewe ni mtoto, nitakutuma kwa kila mtu ambaye nitakutuma kwake, na utamwambia kile nitakachokwambia mimi.
Ijwi ry'Imana riramubwira: ntuvuge ngo uri umwana, nzogutuma ku muntu uwo ari we wese ameze nzoba nagutumyeho, uzomubwira ibyo nakubwiye jewe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icubahiro.
Sikia neno hili la faraja
Umviriza iri jambo rihumure:
kwamba nitakutuma kwa kila mtu ambaye mimi nitakayekutuma kwake, na nitakwambia kile ambacho
nzogutuma ku muntu uwo ari we wese uwo jewe nzogutuma kuri we, kandi nzokubwira, uzomubwira icyo nzoba nakubwiye.
nitakachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icubahiro.
Tusome ule mstari wa 8.
Dusome ku murongo w'8.
Anasema ya kwamba usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Amen.
Aravuga ngo ntuzugire ubwoba ku bwabo, kuko nzoba ndi kumwe nawe ngo nkurokore. Ni jewe Uhoraho mbivuze. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Mungu akamwambia usiogope, maana Yeremia akiangalia wale Wayahudi alikuwa anaogopa, alikuwa anaogopa, alikuwa na hofu.
Imana iramubwira: ntutinye, kuko Yeremiya aravye abo muri Yahudi yari abantu ubwoba, yaratinya, yabana ubwoba.
Lakini Mungu akamwambia usiogope wala usiogope, maana mimi Mungu niko pamoja na wewe.
Imana iramubwira: ntutinye kandi ntubatinye, kubera jewe Imana ndi kumwe nawe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Mungu pamoja na wewe, usiogope, simama, hubiri neno la Mungu.
Imana iri kumwe nawe, ntutinye, haguruka uvuge ijambo ry'Imana.
Mungu anakujua kwa kuwa Mungu alikuita na Mungu alikutakasa na Mungu alikuweka katika dunia hii ili uweze kumhubiri na uweze kumjulisha katika mataifa yote, waliookoka na wasiookoka, waliookoka zamani na waliorudi nyuma, ili waweze kupokea wokovu na waweze kuisikia injili ya Mungu ili waweze kumrudia Mungu.
Imana irakumenya, kuko Imana yaguhamagaye, kandi Imana yakwejeje, kandi Imana yagusize ku isi kugira ngo uvuge ijambo ry'Imana, kugira ngo umenyeshe abatamuzi mu mahanga, abakijijwe n'abatarakizwa, abakijijwe ubwa mbere n'abasubiye inyuma, kugira ngo babone gukizwa, kandi kugira ngo bumve ijambo ry'Imana, kugira ngo bagaruke ku Mana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwe icubahiro.
Kwamba usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi ni pamoja nawe nikuokoe.
Ngo ntutinye ku bwabo, kuko ndi kumwe nawe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwa icubahiro.
Mungu pamoja na wewe katika uimbaji wako, katika uhubiri wako, kila idara yako ulionayo
Imana iri kumwe nawe mu buririmbyi bwawe, kuvuga kwawe, mu mpano yose ufise mu ishengero.
katika kanisa, Mungu pamoja na wewe.
Imana.